Na huduma zinazofuata, lakini mmoja tunashukuru hali yake nzuri na ameruhusiwa leo, kwa hiyo yupo katika maandalizi ya kwenda nyumbani. Lakini pia wawili nadhani watafanyiwa operation siku ya Jumanne ambayo ni kesho. Walikuwa kwenye huduma ya mwanzo kama kuvuta mguu kwa sababu ilikuwa imevimba kidogo, anaweza kufanya operation hali ya kuwa mguu umevimba. Kwa hiyo watafanyiwa operation haraka na tunatarajia operation zao zitakwenda vizuri na watarejea majumbani kwao pia mapema, kwa sababu kwa namna waliovunjika na hata vipimo vya damu bado wako tu vizuri. Kwa hiyo watafanyiwa operation, tuna imani operation zitakwenda vizuri na wataruhusiwa kwenda nyumbani mapema. Kwa jumla tuko nao hivyo na huduma zilikwenda vizuri na tunashukuru Mungu kuongoza huduma zimekwenda vizuri.
Asante sana.
Saidi Mwanemo.
Saidi Mwanemo. Agi. Mzigo ni kiasi gani?
705,000.
705,000. Zipo hapo?
Tunayo.
Jiandae.
Mashine.
Enga, makamu mwenyekiti tawi la Kiwila, mwazina wa wilaya ya Rungwe. Mimi ni mwanga wa tukio hili kwa sababu watu wangu ndio walikuwa nasafiri na hizi basi. Tulikuwa na basi tatu. Baada ya kufika Mlandizi tukapigiwa simu wenzetu wamepata matatizo. Kwa niaba ya wanasimba wote Tanzania nzima, ninasema asanteni sana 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 kwa moyo mliotuonyesha. Asanteni hadi tunafika pale Msoga, tawi la Mlandizi, kaka Bigi na timu yake Manzese, mlikuwa bega tu bega toka tunatoka pale kwenye ajali hadi hospitali. Nasema asanteni sana. Yaani nashindwa nishukuru vipi, nimejawa na furaha ambayo kweli Simba ni nguvu moja. Nimeamini hivyo kwa sababu toka natoka na ambulance Msoga hadi kufika hapa nikapokelewa na wanasimba wengine wa Dar es Salaam. Nawashukuru sana Mwenyekiti Mangungu, ukaja na jopo lako zima hapa, tukaungana kwa pamoja, tukahangaika kwa pamoja. Neno langu kubwa kwa wanasimba wa Tanzania wote ni kusema asanteni, asanteni. Tuendelee na umoja huu na tuimarishe ile nguvu moja yetu kwa pamoja. Asanteni sana.
Asante sana.
Nani ya Yanga wala usiogope.
Hamna, wameninunulia huku huku. Wamenunulia wakati nguo zimechanika.
Sasa huyu bwana aliumia hapo kwenye ugoko wa kulia. Kwa ameshafanyiwa operation ile.
Okay.
Utofauti ni kwamba huyu alikuwa alipovunjika alikuwa na kidonda open fracture tunaita. Kwa hiyo damu zilikuwa zinamwagika.
Natoka.
Kwa hiyo lazima ufanye surgery siku hiyo hiyo ili kwamba ku rescue damu isije kaendelea kumwagika akapata matatizo makubwa zaidi.
Zikatoka nyingi. Safi. Kwa saizi uko vizuri mzee wangu.
Saizi nipo vizuri.
Sura yako inaonyesha hivyo.
Yani wala sina shida yoyote. Yani hapo hapo tu. Saizi
Damu hazitoki na maumivu hakuna.
maumivu yamepungua kabisa.
Hata uvimbe huu unakwenda unapungua.
Umepungua. Umepungua kabisa.
Okay.
Ndio kabisa.
Sawa. Sasa anaweza kusafiri huyu kwenda Mbeya au bado?
Huyo kwa sababu hata ameruhusiwa, atapaswa kuja kliniki baada ya wiki 2.
Amesharuhusiwa? Asante Mungu.
Kwa hiyo either anakaa mjini, lakini hata akisema kwamba aamue kwenda Mbeya, kikubwa tu ni positioning ya limb.
Okay.
Akifanya elevation hivi kidogo anakwenda.
Okay. Kwa kama ni kwenye gari awe na siti mbili au?
Siti mbili au hata akiona sehemu ya kufanya elevation hivi ya limb. Kama siti ya mbele mbele karibu na driver, akiona kitu cha kubalance kidogo anakwenda vizuri.
Na okay. Sawa. Tuta arrange namna yake ya kusafiri tuone anasafiri kwa nani? Kwa ubora. Pole bwana mzee wangu.
Nashukuru.
Ndiyo mapigano.
Ndivyo ilivyo bwana. Kweli kabisa.
Haina neno.
Haya bwana.
Sisi tumefurahi kukuona upo kwenye hali nzuri.
Nimepona bwana.
Umepona.
Nimepona kabisa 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 nimepona.
Ashukuriwe Mungu.
Labda kama litarudia lingine.
Alirudi. Alirudi. Wewe uko sawa sawa sasa.
Safi.
Tuitafute Rungwe au wapi?
Mimi Rungwe, Tukuyu au tuseme Igogwe.
Ya Igogwe. Poleni sana. Basi sawa.
Haya basi.
Haina neno.
Haya.
Poa, anaendelea vizuri kama mnavyomuona, anaendelea na matibabu.
Amefanyia operation bado?
Bado.
Bado. Anasubiria operation. Lini anafanyiwa?
Bado tunaendelea na vipimo, kwa mfano check up ya damu na nini, ndio tumwandae kwa ajili ya.
Hopefully, kwa sababu tulikuwa na hizi Public holidays ndio kidogo 3 day, lakini ni wagonjwa wetu ambao wapewa kipaumbele. Probably kama vipimo vya damu vyote vinakamilika, vya pressure ya moyo enda vizuri, kwa hiyo either on Tuesday, Wednesday wote watakuwa operated, endelea na shughuli zao.
No. Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Amin.
Na Devota, pole bwana, tumekuja kwa ajili ya hali. Lakini kuna wanasimba wenzetu wamejichanga kidogo, wakasema kwa kuwa wenzetu wako hospitali, basi tuwapelekee chochote kidogo kwa ajili ya kujikimkimu hapa na pale. Kwa hiyo muda si mrefu tutakukabidhi, tutamalizia kumtembelea wa mwisho pale, alafu tutakuja tukukabidhi kile ambacho tumekuchangia sisi kama mashabiki wenzio wa Simba.
Tunashukuru sana.
Ugua pole, tumtumainie Mungu, tutakaa sawa.
Asante. Amina. Nashukuru sana.
Na asante.
Mlipotoa Mungu awazidishie. Tunashukuru sana. Nashukuru kwa upendo wenu.
Ndio.
Tumefarijika sana.
Asante. Mtoto kaendelea vizuri lakini.
Tunashukuru. Sijamuona lakini nasikia nini, lakini nasikia anaendelea vizuri.
Namshukuru Mungu Kenyaka kupata shida yoyote.
Amina.
Asante.
Tunashukuru kwa upendo.
Pumzika.
Amina. Tunashukuru.